Soma kwanza ule mstari wa 10. Kwa Kiingereza, the book of Genesis chapter number 4.
Mwanzo mlango wa nne. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10.
Come on.
Biblia inasema, akasema, umefanya nini?
Ehe. Eh.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. 11.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako
iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao.
Utakapoilima ardhi haitokupa mazao.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Thank you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umeona Biblia inachozungumza hapa?
Amen.
Amen. Wakati nazungumza na wachungaji, tulikuwa tumekaa na Shela Hoteli. Mnakumbuka wachungaji? Eh? Tulikuwa tumekaa na Shela Hoteli na wachungaji, nilikuwa nawafundisha Biblia imegawanyika katika makundi mangapi. Amen. Hiyo ni siri ya wachungaji, siwezi kusema kwa wote. Nikamwambia wachungaji kwamba Biblia imegawanyika katika makundi manne. Amen. Kundi la kwanza ni kitabu cha Mwanzo ambacho kimebeba mwanzo wa mambo yote. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu kinachojitegemea kilichobeba the beginning of everything. Kitabu cha Mwanzo kimebeba mwanzo wa uzima. Kitabu cha Mwanzo kimebeba mwanzo wa uumbaji. Kitabu cha Mwanzo kimebeba mwanzo wa dhambi. Kitabu cha Mwanzo kimebeba mwanzo wa mauaji. Kitabu cha Mwanzo kimebeba mwanzo wa Mungu, na kitabu cha Mwanzo kimebeba mwanzo wa kila kitu. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananisikiliza? Amen. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo pia kilibeba mwanzo wa roho ya kukataliwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kimebeba kila kitu duniani. Kitabu cha Mwanzo kimebeba laana zote. Kitabu cha Mwanzo kimebeba uumbaji wote. Kitabu cha Mwanzo kimebeba mwanzo wa dhambi, mwanzo wa mauaji, mwanzo wa kila kitu.
Amen.
Uko kwenye kitabu cha Mwanzo. Amen. Alafu fungu la pili la Biblia niliwaambia kwamba ni main prophets. Amen. Manabii wakuu. Na manabii wakuu tunaanza kuona kuanza kwenye kitabu cha Kutoka. Moses is the great first prophet. Hallelujah. Alafu nikawafundisha fungu la tatu ni la minor prophets, manabii waliofanya kazi chini ya manabii wengine. Alafu nikaja nikawafundisha fungu la nne tunaita epistles au nyaraka, nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorinto, Waebrania, Wafilipi huko. Amen. Kwa hiyo nilikuwa naongea na wachungaji namna ambavyo Biblia imegawanyika kwenye makundi manne: Mwanzo, main prophets, minor prophets, halafu na epistles, nyaraka. Amen. Hallelujah. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo ndio kimebeba mwanzo wa kila kitu. Hata mwanzo wa laana unapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Hallelujah. Kuna mtu anaelewa? Sasa leo mimi na wewe nataka tuzungumze kwa nini Mungu aliamua kutukomboa sisi kwa damu. Nini kilisababisha Yesu aje atukomboe sisi kwa damu yake? Kwa nini ilitakiwa ili tusamehewe dhambi ni lazima binadamu aje amwage damu yake ili mimi na wewe tukombolewe kutoka kwenye damu? Kuna mtu mmoja anaelewa? Sasa kilichosababisha sisi tukombolewe kwa damu ya Yesu ni hiki hapa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chako ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. 12 tunaiona laana sasa ikawa hapa. Anasema hivi, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Uwi. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Ala. Kwa hiyo laana Mungu akamlani mtu katika ardhi. Nisikilize vizuri, I'm a man of revelation. Inaweza kutake time kidogo kunielewa, lakini utanielewa. Hello? Kwa hiyo wakati Mungu amemuumba Adamu, Adamu alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza aliitwa Kaini na wa pili aliitwa Habili. Amen. Lakini katika hao watoto, mtoto mmoja akamuua mwenzake. Wakati Kaini amemuua Habili, Biblia inasema hivi, Mungu akamlani Kaini katika ardhi. Be careful. Anasema hivi, akalaniwa Kaini katika ardhi. Maanake vililaniwa vitu viwili, alilaniwa mtu na ikalaniwa na ardhi. Mungu anasema hivi, hiyo ardhi imefungua kinywa ili ipokee damu ya ndugu yako. Sasa ardhi inalalamika, ardhi inapolalamika imefungua kinywa, imemwambia Bwana kwamba kuna innocent blood imemwagika maeneo haya. Come on somebody. Biblia inasema hivi, ndipo sa Mungu akaja akamwambia umelaaniwa wewe. Take a note of that. Akamwambia umelaaniwa wewe, lakini umelaaniwa wapi? Umelaaniwa wewe katika ardhi. Maana yake ardhi imebeba laana pamoja na wewe. Kutokea hapo kulikuwa hakuna baraka yoyote ambayo mwanadamu anaweza akaipata kutoka katika ardhi. Ililazimika lazima damu imwagike ndipo ardhi ikombolewe. My God. Hallelujah. Kuna mtu anaelewa? Ngoja nikwambie kitu. Wakati Kaini amemwaga damu ya ndugu yake, Mungu akailani ardhi. Mungu alipoilani ardhi, akamlani na mtu juu ya ardhi. Ardhi ikawa haiwezi kutoa chochote. Look at that. Ardhi ikawa haiwezi kutoa nini? Chochote. Na mtu yoyote akawa hana makao duniani. Yaani akawa ni binadamu wa kuzurura tu, hakuna mahali anaweza akapata neema yoyote. Kwa nini? Kwa sababu damu ya ndugu yako imemwagika katika ardhi, na hiyo damu inalia kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo binadamu akawa amelaaniwa hapo. Hello? Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Amen. Hello? Unanisikia? Kuna kitu kinaanza kuingia. Glory be to Jesus. Now, listen this. Wakati Mungu ameilani ile ardhi na wakati Mungu amemlaani mtu juu ya ardhi, hey. Shughuli ikaja. Mungu sasa anapotamani binadamu waendelee kufanikiwa juu ya ardhi, lakini hiyo ardhi imelaaniwa. Shughuli ikaja hapo tu. Mungu anatamani binadamu waendelee kubarikiwa. Naona mtanisamehe kidogo, nafikiri mnaisikia sauti yangu. Ina flu, kwa hiyo mtaniwia radhi. Sasa Mungu anatamani binadamu aendelee kufanikiwa, lakini huyu binadamu anafanikiwa wapi? Hello? Huyu binadamu anafanikiwa wapi? Mungu amelaani ardhi, amemlaani na mtu juu ya ardhi. Maana yake ardhi imelaaniwa, lakini na mtu amelaaniwa juu ya ardhi. Halafu Mungu anataka huyu mtu afanikiwe juu ya ardhi na ardhi imelaaniwa. Listen, kwa Mungu mwenyewe ilikuwa mtihani na kwa binadamu ilikuwa mtihani. Hivi binadamu anafanikiwaje? Na Mungu ameshamwambia, angalia mstari wa 12. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Hebu angalia hiyo laana. Haitoshi, anamwambia utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Yaani binadamu duniani atakuwa na surura tu. Halafu Mungu anasemaje? Anasema anataka huyu mtu abarikiwe. My God, my Lord. Kuna mtu tunaongozana? Naomba nisikie amina yako. Now listen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Mwanzo mlango wa 12.
Mwanzo 12
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Biblia inasema,
Aha.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi.
Katika nchi yako na jamaa zako
Na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na nyumba ya baba yako,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Look it. Sasa Mungu anamwambia Ibrahim, kwa sababu toka Mungu ameilani ardhi na toka mtu amelaaniwa juu ya ardhi, hakuna mahali popote ambapo Mungu alimwambia mtu nitakubariki zaidi ya kumwambia Abrahamu. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Abrahamu nitakubariki, nitakubariki wapi? Sasa Mungu anamwambia Abrahamu, toka katika ardhi ya babako na mamako, ondoka uende katika nchi ambayo nitakubariki. Kuna mahali nimepanga nitakubariki huko, lakini nitakubarikije? Hello?
Amen.
Mstari wa pili anasema hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amen.
Anawezaje akawa baraka? Anawezaje kuwa taifa kubwa kwenye ardhi iliyolaaniwa? Hello? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu akisema ardhi hiyo imelaaniwa, haimaanishi kijiji, inamaanisha the whole country. Amen. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Kaini ya kwamba ardhi hiyo imelaaniwa, maana yake ilikuwa ni ardhi yote. Sasa Ibrahimu anataka kubarikiwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akalocate kwamba Ibrahimu, nenda mpaka mahali fulani. Hapo mahali Ibrahimu unapokwenda, nataka nikupatie nchi hiyo. Lakini ukiacha kwamba nitakupa hiyo nchi, nataka nikubariki. Kuna mtu mmoja ananisikiliza? Nataka nikubariki. Hata kizunguzungu kinakuja hapo. Unambarikije mtu kwenye ardhi ambayo Mungu alisema imelaaniwa? Hello? Kuna mtu anaelewa? Hello? Tunasikizana vizuri?
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Wakati ardhi imelaaniwa, ardhi ililaaniwa kwa sababu ya damu ilimwagika. Amen. Kulikuwa hakuna namna ya kuweza kuikomboa hiyo ardhi pasipo damu. Kulikuwa hakuna namna. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia Abrahamu, nenda katika nchi nitakayokuonyesha, nataka nikubariki huko. Biblia inasema Abrahamu akaenda. Amen. Akaanza safari yake Ibrahimu akaenda akafika mpaka kwenye hiyo nchi. Alipofika Ibrahimu haikuwezekana kufanya jambo lolote la mafanikio. Haleluya. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22.
Mwanzo 22
22 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, Ibrahim, aha, come on.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee
Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye.
umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Mm. Eh. Ehe. Mm. Mm. Mm.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Mm. Mm.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni chini, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Mm. Mm.
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Aha. Aha. Mm.
Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu.
Mm.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wa 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia Mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika.
Thank you. Imetosha.
Okay.
Hallelujah.
Amen.
Sasa mimi siku zote nilikuwa najiuliza swali. Hivi Mungu alipokuwa anataka kumbariki Ibrahimu, kitu gani kilisababisha Mungu amtake Isaka kama sadaka ya kuteketezwa? Why? Ni nini ambacho kilisababisha Mungu amtake Isaka kama sadaka ya kuteketezwa? Nikwambie sababu leo. Sababu ni hii. Mungu alishakuwa ameilani ardhi. Na kwa nini Mungu aliilani ardhi? Mungu aliilani ardhi kwa sababu ya damu ya Habili. Amen. Sasa ni nani anayefungua laana kwenye hiyo ardhi? Na mtu wa kwanza kubarikiwa kwenye ardhi iliyolaaniwa akaja kuwa Ibrahimu. Sio, unanisikia? Kwa hiyo sasa Ibrahimu anawezaje akatembea kwenye juu ya baraka ya ardhi yenye laana? Ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa kifanyike, ilitakiwa lazima Ibrahimu amwage damu juu ya ardhi ili ardhi ifunguliwe. Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka kama mwanae wa pekee. Kwa nini Isaka kama mwanae wa pekee? Kumbuka Adamu alizaa watoto wawili. Alimzaa Kaini akamzaa na Habili. Habili ndo alikuwa mtoto wa pekee kwa Adamu. Kaini hakuwa mtoto wa Adamu. Mungu alipokuja kwa Adamu alimwambia, hakika na uzao wako wa kwanza utakuwa uzao wa nani? Kwa hiyo uzao wa kwanza wa Adamu ulikuwa uzao wa nyoka aliyekuwa Habili, aliyekuwa Kaini. Na uzao wa pili ndio ulikuwa uzao wa Adamu. Na ndio maana Kaini aliye wa uzao wa nyoka angekuwa na mahusiano na Mungu. Mungu alipokuja kwa Kaini akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini akasema, kwani mimi ndo mlinzi wa ndugu yangu? Kaini alimjibu Mungu hovyo. Kaini angekuwa na mahusiano na Mungu asingekuwa na uwezo wa kumjibu Mungu hovyo. Hakuwa na mahusiano naye. Kaini akakunja sura. Mungu akamwambia Kaini, mbona umekunja sura? Maana yake Kaini alikuwa amekasirika. Wewe unaniuliza mimi habari za ndugu yangu, kwani mimi ndo mlinzi wa ndugu yangu? Kwa nini? Kwa sababu there was no relationship between Cain and God. Are you understanding that? Now, Kaini alipomuua Habili, uzao wa Mungu uliishia hapo. Hakukuwa kuna uendelezo tena wa uzao wa Bwana. Ndio maana Mungu wakati anataka kuukomboa ulimwengu alienda kwa Nuhu. Jiulize, Nuhu ni nani? Nuhu ni mtoto wa Adam kwa mama wa kambo. My God, my Lord.
Amen.
Oh.
Preach, Baba.
Listen, listen, listen.
Yes.
Laiti kama asingekufa Kaini, asingekufa Habili, maana yake Mungu angeanza kumtumia Habili. Lakini Kaini akamuua Habili, maana yake shetani akamuua uzao wa Mungu.
Amen.
Usitaki kuniuliza mimi sasa Hawa alipata wapi mimba ya nyoka? It's another story.
Amen.
Nikikufundisha habari hiyo it's another story. Lakini mtoto wa kwanza ni uzao wa nyoka. Ndio maana akapata, unajua Kaini alikuwa na wivu. Kilichofanya Kaini amuue Habili ni nini? Ni sadaka. Walipoenda kutoa sadaka, Mungu akapokea sadaka ya mzao wa pili aliye Habili. Sio, unaelewa? Mungu alipokea sadaka ya Habili akaachana na sadaka ya Kaini. Why? Kwa sababu Kaini alikuwa hana mahusiano na Mungu. Mungu akapokea sadaka ya mtoto wa pili akaachana na sadaka ya mtoto wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto wa kwanza hana relationship na Mungu. Are you hearing this?
Amen.
Hello? Now listen this. Mungu sasa anataka kumbariki Ibrahimu. Haiwezekani Ibrahimu kabarikiwa wakati nilishakuwa nimetangaza laana juu ya ardhi. Ardhi imelaaniwa. Na mimi nimekuambia Ibrahimu nataka nikubariki. Listen this. Mungu alitaka kuikomboa ile ardhi yote. Ikabidi ampeleke Ibrahimu juu ya mlima. Pale juu ya mlima ndio kilikuwa kitovu cha ule mji wote. Mungu akataka damu imwagike juu ya mlima kwa ajili ya ile nchi yote. Unasikia vizuri? Lakini Ibrahimu, he was a prophet. Amen. Ibrahimu alikuwa nabii. Wakati Ibrahimu yuko na Isaka wanaenda njiani, Ibrahimu alitabiri.
Isaka. Lakini wakiwa wako barabarani, Ibrahimu alitabiri. Alitabiri nini? Isaka alimuuliza babake, baba, tunakokwenda moto tunao, kuni tunazo, mbona simuoni mwanakondoo wa sadaka? Ibrahimu akatabiri akasema, mwanangu, twende, kwa maana Mungu atajitwalia mwana kondoo.
Amen.
Kwa lugha moja ama nyingine, Ibrahimu alimkatalia Mungu kumtoa Isaka, akamlazimisha Mungu ampe kondoo. Hello? Wakati wamefika mlimani, Biblia inasema kwamba Ibrahimu akachanja kuni akaweka, akatengeneza madhabahu akaweka, akamchukua Isaka akamfunga kamba akamweka. Wakati amenyanyua kisu anataka kumtoa Isaka, Mungu akamwambia Ibrahimu, nimejua ya kwamba kweli unaniabudu, but you prophesied somewhere. Kuna mahali Ibrahimu you prophesied. Ulisema kwamba I will bring a sheep.
Amen.
Mungu akashusha kondoo. Let me tell you this. Biblia inasema yule kondoo alikuwa amenaswa pembe kwenye kichaka, kwenye ile madhabahu. Ibrahimu akamchukua ile kondoo akamweka juu ya ile madhabahu, akamchinja juu ya ile madhabahu, halafu akamtia moto.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu ambacho ni cha ajabu ambacho watu wengi mpaka leo waga hawataki kuuliza ni nini hiki. Mambo ulikuwa umeishia mstari wa ngapi? Wa 8.
Wa 8.
Endelea kusoma.
Mstari wa 9. Wakafika mahali alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Soma 14.
Mstari wa 14. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
You see that? Biblia inasema hivi, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire,
Amen.
kama watu wasemavyo hata leo. Be careful, nisikize vizuri, kuna kitu nataka nikufunulie hapa. Anasema Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, hata watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Itapatikana.
Itapatikana nini? Nini itapatikana?
Sadaka.
Ibrahimu amesema katika mlima wa Bwana itapatikana nini?
Sadaka.
No. Nataka niweke instrumento chini taratibu kidogo kidogo, iwe inapiga kidogo kidogo. Do it please. Weka instrumento tuta nyimbo ya kuabudu kidogo, lakini piga chini kidogo, kwa sababu kuna kitu naona Mungu atakufanya.
Amen.
Abrahamu amesema katika mlima wa Bwana itapatikana nini? Hakuna mtu anayejua hata leo, lakini huu ulikuwa ni unabii ambao Ibrahimu alitoa.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Ibrahimu alipokuwa amelisema hili neno, akamtoa Isaka. Akamtoa Isaka. Narudia. Akamtoa. Kwa nini alimtoa Isaka? Kwa sababu tayari alishakuwa amemlaza juu ya madhabahu, tayari alishakuwa amemfunga, tayari alishakuwa amemuinulia kisu. Kwenye ulimwengu wa roho tayari umeua. Mtu anasikia? Kwenye ulimwengu wa roho manake tayari umeua. Ukisoma Biblia vizuri, tokea Ibrahimu amemfungua Isaka pale, hakuna historia ya Ibrahimu na Isaka till today. Isaka alipoondoka pale hawakuendelea kuwa na mahusiano na babake. Sio, unasikia?
Amen.
Toka Isaka ametoka juu ya ile madhabahu. Soma vizuri Biblia, fuatilia. Sijui kama hata waliishi nyumba moja. I don't know. Hawakuwa na uhasama, lakini kila mmoja aliamua kuishi maisha yake. Let me tell you something.
Amen.
Nisikize nikwambie kitu.
Wakati Ibrahimu amemwona ile kondoo amenaswa pembe juu ya kichaka, Biblia inasema kwamba yule kondoo alikuwa hana hila. Ibrahimu akamchukua yule kondoo akamweka juu ya madhabahu, akamuua, akamchoma moto. Na alipomchoma moto, Ibrahimu akasema, katika mlima huu wa Bwana itapatikana. Amen. Ibrahimu akaondoka. Haleluya.
Amen.
Ukabakia unabii ya kwamba juu ya mlima huu ni Yehova Yire, yaani katika mlima huu itapatikana. Akaondoka zake. Oh my Lord.
Amen.
Nisomee Mwanzo 22 hiyo hiyo.
Yes.
Mstari wa 15 mpaka wa 18.
Mstari wa 15 mpaka 18. Biblia inasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
You see? Angalia. Ehe. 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 Ehe.
18.
Ehe.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Ehe.
19. Basi Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Amen.
20, malizia 20.
Mstari wa 20, 19. Biblia inasema wana wa Nahori.
Uh-huh.
20. Ikawa baada ya mambo hayo, Ibrahim akaambiwa ya kwamba, tazama, Milka naye amemzalia Nahori ndugu yako wana.
This is now, okay. This is now another story.
Yes.
Amen. Baada ya Ibrahimu kukubali kumweka Isaka juu ya madhabahu, Biblia inasema ndipo Bwana alipomwambia Abrahamu kwamba nitakubariki. Haleluya. Ndipo Bwana alipomwambia Ibrahimu nitakubariki. Kwa nini Ibrahimu anaambiwa nitakubariki baada ya kuwa ameteketeza? Be careful. Kwa sababu kulikuwa hakuna namna ya kubarikiwa. Ardhi ilishakuwa imelaaniwa. Nchi ilishakuwa haiwezi kutoa chochote. Ili ile laana iondoke, panahitaji damu imwagike. Lakini kwa sababu ni damu ya mtu iliyolani ardhi, ilihitajika damu ya mtu tena ili iweze kufunguliwa ile baraka. Sasa Ibrahimu akawa amemtoa Isaka kwa unabii kwamba Bwana atajitwalia mwanakondoo. Brother ananisikia? Tokea hapo, kwa nini mnaosoma Biblia mtagundua kitu? Wana wa Israeli walianza kutakaswa kwa damu ya kondoo. Si unaelewa? Toka Ibrahimu alipomtoa yule mwanakondoo juu ya ile madhabahu, akawa amebadilisha sadaka. Baada ya kumtoa mtu kama sadaka ya ukombozi, wakaanza kutoa kondoo kama sadaka ya ukombozi. From that moment, kuanzia hapo wakawa wanatoa kondoo, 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 wanatakaswa kwa damu ya mbuzi, wanatakaswa kwa damu ya kondoo. Hata Mungu alipokuwa anakuja kuwakomboa wana wa Israeli, aliwaambia wachinje kondoo, wafu ile damu wapake kwenye miimo ya milango. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Ibrahimu alibadilisha sadaka. Baada ya kumtoa mtu, Ibrahimu akabadilisha akaleta kondoo.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen.
Tokea hapo akaanza kuchinjwa sasa kondoo kama sadaka ya dhambi, akaanza kuchinjwa kondoo kama sadaka ya utakaso. Wakaanza kutakaswa kwa damu ya mbuzi, wanatakaswa kwa damu ya kondoo, wanatakaswa kwa damu za mafahari. Kuna mtu mmoja ananisikiliza? Unaipata mantiki yangu sasa? Lakini kumbuka kwamba Ibrahimu kwenye ule mlima alisema katika mlima huu itapatikana. Kwa nini Mungu alimpeleka Ibrahimu kwenye ule mlima?
I will tell you. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja. Jamani, tunaelewana vizuri? Hello? Hello?
Amen.
Sema amen nikusikie.
Amen.
Na baada ya kuwa sasa sadaka ya mbuzi, wametoa sadaka za mbuzi kwa ajili ya kutakaswa, wana wa Israeli wakaanza kuchinja kondoo, wanapaka kwenye mimo ya milango, wanapona. Wakaanza kutoa kondoo, wanachinja kondoo, zile damu wanazipeleka madhabahuni. Si mnakumbuka eh? Wanapeleka madhabahuni kule, wanamwaga kama sadaka ya dhambi, wanamwaga damu kule, wanasamehewa dhambi. Haleluya! Mtu aliyekuja kutifua, aliyekuja kuharibu tena alikuwa Musa. Amen. Musa alikuja kuharibu tena. Mungu alishakuwa ameona wacha sadaka ya dhambi iwe mbuzi, yaani akitolewa mwanakondoo watu wanasamehewa dhambi. Wakati Mungu ana mpango wa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli utumwani, si unajua kwamba Mungu alimpatia Ibrahimu ardhi. Amen. Lakini Ibrahimu akafanya makosa, akaondoka kwenye ile ardhi ambayo Mungu alikuwa amempa. Amen. Mungu alimpatia Abraham ardhi, nchi ya Kanaani, lakini Ibrahimu aliondoka Kanaani akaenda Misri, akamzaa mtoto wake akiwa yuko Misri. Mungu akamjia akamwambia Abrahamu, unafanya nini? Wana wako na uzao wako utakwenda utumwani miaka 400. Kwa nini miaka 400? Kwa sababu umezalia mtoto mahali ambapo mimi sikukupatia hiyo nchi. Kwa hiyo Kanaani ikabakia tupu, wakati Ibrahimu amewazaa watoto nje ya Kanaani. Laiti kama Ibrahimu angewazaa wale watoto ndani ya Kanaani, Kanaani ilishakuwa nchi ambayo imekombolewa kwa damu. Si unanisikiliza? Sasa Ibrahimu akawa amezaa wale watoto nje ya Kanaani. Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa namna hii itabidi sasa watoto wako wakae utumwani miaka 400, tupate tabu tena kuwakomboa kwenye ardhi yenye laana hii. Unaelewa? Kwa hiyo wana wa Israeli wakabakia kwa Farao. Ukisoma Biblia hauoni ni mahali gani wana wa Israeli walikamatwa na Farao. Hakuna mahali walikamatwa, kwa sababu walizaliwa humo. Amen. Walizaliwa humo. Kwa hiyo wakabakia utumwani kwa sababu wamezaliwa hapo. Wangekuwa nje, Farao angepata tabu ya kwenda kufanya captivity, kwenda kuwakamata na kuwaleta Misri. Lakini Ibrahimu aliwazaa akiwa Misri. Mungu akamwambia, listen, uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Na ndiposa sasa wana wa Israeli ulio uzao wa Ibrahim ukaingia utumwani miaka 400. Sasa shughuli ikawa ni kuwakomboa hawa wana wa Mungu kwenye ardhi yenye laana. Wanatokaje? Wanatokaje? Na ili uweze kukombolewa lazima damu imwagike ndio utoke. Mungu akamwita Musa, na Musa njoo. Lakini kabla ya Mungu hajamwita Musa, kumbuka Musa alifanya nini? Musa alirudia kosa alilofanya Kaini. Musa akiwa kwa Farao alitoka nje akuta Mwebrania na Misri wanapigana. Biblia inasema hivi, Musa akamuua. Akamuua mtu mmoja akamfukia chini. Musa akafanya kosa alilofanya Kaini. Ah, my Lord. Kuna mtu ananisikiliza? Biblia inasema hivi, Musa alipoua yule mtu akakimbia. Alipokuwa anakimbia, Mungu akaona thank you. Nilikuwa nataka mtu mwenye uwezo wa kumwaga damu ndio nimtumie. Musa alipomwaga ile damu, Mungu akaona ehe, nataka mtu kama wewe mwenye uwezo wa kuua mtu na damu ikamwagika ili ukombozi upatikane. Mungu amemtumia Musa bila kutubu. Musa hakuwahi kutubu ile dhambi kwamba Mungu nisamehe nimeua. Musa alipoua kwa Farao ilikuwa kosa, lakini kwa Mungu alikuwa kosa. Mungu aliona nilikuwa nataka damu imwagike ili watoto wangu watoke. Listen. Musa alipomwaga ile damu, ndio Mungu anakuja kwa Musa sasa, Musa, wakati umefika. Kwa nini? Nimekisikia kilio cha watoto wangu, sasa ndio wakati wao wa kutoka. Lakini kwa nini ni wakati wao wa kutoka? Ni kwa sababu Musa, kuna mtu umemuua, damu imemwagika. Musa akawa amerudisha agano jipya kuwa la kale. Zamani walikuwa wanakombolewa kwa damu ya mbuzi.
Musa akaja kuua mtu, ikarudi habari ile ile ya ukombozi kwa damu ya mtu. Listen, watu wengi hawajui kwa nini Yesu alibeba msalaba.
Jesus.
Kile ni kichaka. Kwa nini Yesu alipelekwa juu ya ule mlima? Na ule mlima ulikuwa unaitwa fuvu la kichwa. Unaelewa? Ule mlima ulikuwa unaitwa fuvu la kichwa, yaani Golgotha.
Yes.
Hakuna mtu anayejua kwa nini ule mlima ulikuwa unaitwa Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Ngoja nikwambie leo.
Tell us, Papa.
Ngoja nikwambie leo.
Tell us, Papa.
Let me tell you today.
Funua Baba.
Sit down. Sit down.
Yes.
Let me tell you. Let me tell you.
Funua Baba.
Let me tell you. Ile madhabahu ambayo Yesu alishuka akiwa kondoo haikupotea.
Yes. Yes. Funua Baba.
Kwa lugha nyingine, nisikilize mimi. Nisikilize wote na msikilize. Kwa lugha nyingine, Mungu alishakuwa anaiandaa madhabahu ya kumleta mkombozi wa ulimwengu katika mwili aliyeshuka katika hali ya kuwa kondoo.
Amen.
My Lord. Yesu alipozaliwa, nisikilize. Yesu alipozaliwa kulikuwepo kuna mtu anaitwa Goliath. Listen this. Kulikuwepo na adui, kulikuwepo na shetani anaitwa Goliath. Goliath alikuwa anaitwa Goliath wa Gati. Ukisoma Biblia, Biblia inasema Goliath aliitwa Goliath wa Gati. Goliath alikuwa anawatukana na kuwaua wana wa Israeli. Mungu akamshukia Daudi. Daudi akaenda kumuua Goliath. Alipomuua Goliath, Biblia inasema hivi, Daudi akamkata Goliath kichwa. Akakibeba kile kichwa, Daudi akakipeleka kile kichwa Yerusalemu. Na alipoingia Yerusalemu, Daudi hakuruhusiwa kuweka kile kichwa Yerusalemu. Biblia inasema akakitoa nje, akakiweka mlimani.
Mm-hmm.
Can I tell you something?
Tell us, Papa.
Wakati Daudi amekiweka kile kichwa mlimani, pale mlimani wazungu baada ya kuita Goliathi wa Gati, wakapaita Goligati, Goligoti, Goligota.
Amen.
Maana ya neno Goligota maana yake fuvu la kichwa, na lile fuvu la kichwa kilikuwa ni kichwa cha Goliathi.
Amen.
Can I preach like what I feel?
Preach, Papa. Preach that.
Listen.
Yes.
Wakati Daudi ameenda kuweka kile kichwa juu ya ule mlima, ule mlima ulikuwa nje ya Yerusalemu.
Yes.
Ukisoma Biblia, ule ndio mlima ambao Ibrahimu alimtolea yule mwanakondoo kama sadaka ya kuteketezwa. Listen.
Amen.
Mungu akiwa amelocate kitu, Mungu hakosei.
Amen.
Mungu alimpeleka Ibrahimu juu ya ule mlima, alikuwa na makusudi. Na ndio maana Ibrahimu akasema katika mlima huu, mlima wa Bwana, katika mlima huu itapatikana. Na ile ndio ilikuwa madhabahu ya kwanza Mungu kujengewa.
Amen.
Hear me well.
Amen.
Let me tell you now. Wakati Yesu amezaliwa, kwenye ule mlima palishakuwa pana kichwa. Wana wa Israeli walipokuwa wakiangalia juu ya ule mlima, walikuwa wanaona fuvu la kichwa juu ya ule mlima. Wenyewe wakapaita Goligota. Kwa nini Goligota? Kwa sababu palikuwa na kichwa cha Goliati wa Gati. Goliati alikuwa adui wa Israeli. Daudi alipokuwa mfalme, walikwambia kitu. Mungu aliruhusu sina. Mungu aliruhusu Daudi awe mfalme katika umri mdogo ili akipeleke kichwa cha Goliati juu ya ule mlima. Ndio ilikuwa kazi maalum ya Daudi. Unasikia? Daudi amekuwa mfalme, lengo lilikuwa moja tu, mteketeze Goliati, tuweke kichwa pale juu. Daudi alipomuua Goliati, fahamu ya kwamba alishakuwa amepakwa mafuta kama mfalme, lakini Yerusalemu kulishakuwa na mfalme mwingine. Kwa hiyo Daudi alipoenda Yerusalemu na kile kichwa, Hakuruhusiwa kuweka mle ndani kwa sababu tayari kulikuwa na mfalme mwingine. Biblia inasema hivi, Daudi akaweka panga kwenye ile hema. Unasikia? Akaweka nini? Panga kwenye ile. Nitakuja kufundisha kitu baadaye. Ile panga ambayo Daudi aliiweka kwenye hema ndio hiyo hiyo panga ilitaka kuwaua manabii. Panga hilo lilitaka kuwaua manabii. Ndio panga hilo ndio kuna kitu nitakuja kuelekeza. Mungu anipe muda tu. Listen, listen. Daudi alipoweka kile kichwa nje, kichwa cha Goliathi wa Gati. Neno Goliathi wa Gati wazungu waliita Goliathi wa Gati, Goligati, Goligoti, Goligota. Wakati wanachambua yale maneno Goliathi wa Gati. Kwa hiyo pakawa pana fuvu la kichwa la Goliathi wa Gati, wazungu wakapaita Goligota. Amen. Kwa nini Goligota? Kwa sababu ya fuvu la kichwa. Kichwa cha nani? Kichwa cha Goliathi wa Gati. Mahali kilipoenda kuwekwa kile kichwa ndipo mahali ambapo Ibrahimu alimtoa yule kondoo kama sadaka ya kuteketezwa. Yes. Kumbuka ya kwamba juu ya ule mlima kuna moto ulikuwa unawaka.